Mtazamaji wa Big Bros Media, leo Jamvini kama ilivyo kawaida tena imetoka nje na kuingia mtaa mmoja hivi. Nimekuja kukutana na ndugu yangu hapa, ndugu yangu sana huyu bwana ambaye nimekuja kumtembelea baada ya kupata taarifa kwamba alikutana na purukushani kidogo, kwa nikaona nifike kwanza mtaani kwake ili niweze kujua mawili matatu juu ya yeye na kile tulichoweza kukutana nacho na juu ya swala zima la sanaa yake kiujumla. Sasa ndugu yangu, habari za leo kwanza,
Bana, fresh kabisa, nashukuru Mungu.
mambo yanasemaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu.
Mtazamaji wa Big Bros Media na mtazamaji ambaye anayekutazama hivi sasa angependa kufahamu kwamba mbele yangu hapa ni nani ambaye nipo naye.
Bana, mimi naitwa Lupiana Classic aka ripota wa mchongo au ripota wa serikali, tuko live bila chenga.
Tupo live bila chenga na ripota wa mchongo Lupiana. Tuanzie hapo kwenye jina lako kwanza.
Yeah.
Lupiana ni jina la sanaa ndio jina lako kabisa?
Lupiana ni jina langu halisi, ni jina langu halisi ambalo nimepewa na wazazi wangu, lakini pia ni jina ambalo nimeamua kulitumia kwenye sanaa kwa sababu maalum.
Ambayo ni ipi?
Sababu maalum, tukianza jina la kupewa na wazazi ndio jina ambalo waga naamini huwa linakuwa lina baraka sana, tofauti na kujipa AKA, kwa sababu kumbuka ya kwamba wakati unapambana mjini, wazazi wako au ndugu zako wanakuombea kutwa kucha kwamba mtoto wetu huko aliko afanikiwe katika mapambano yake. Kwa hiyo na ndio maana watu wengi sana wanafeli katika harakati zao na mwisho wa siku wanarudi vijijini kwa sababu wanakuwa hawajui vitu vingine. Majina yao halisi yana nguvu kubwa sana katika upambanaji wao wa kutafuta riziki. Kwa hiyo jina langu la Lupiana nalitumia kwa sababu wazazi wakikaa nyumbani wananiombea mtoto wetu afanikiwe, na wanapokuombea wanakutaja jina, wanakutaja kabisa Lupiana afanikiwe. Sasa wewe wanajikuta wanakutaja jina, kumbe wewe huku mjini unajiita 45. Kwa hiyo inakuwa it makes sense. Kwa hiyo jina langu halisi kwa sababu ya kupata baraka zile ambazo natumiwa nyumbani.
Lupiana, umeamua kutumia jina lako kabisa OG ambayo ulipewa na wazazi wako, ikiwa pia ni moja ya kupokea baraka ambazo zinatumwa ama baraka ambazo zinakuja kutokana na dua ambazo unaombewa. Hii Lupiana ni huyu ni mtu wa wapi?
Lupiana ni mtu wa Iringa, ni mtu wa Iringa ambapo nimezaliwa Iringa, nimesomea Iringa, lakini katika makuzi nimekulia sehemu tofauti tofauti kutokana na kwamba mimi nilianza kujitafuta au nilianza kujipambania nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimezaliwa Iringa la nimesoma nyingine. Yeah.
Turudi kwenye swala zima la sanaa, alafu tutakuja pia kuangalia na yale ambayo yanatokana ndani ya sanaa.
Yeah.
Sanaa yako ulianzaje na ulianzia wapi na una muda gani sasa ukiwa kwenye sanaa?
Kwenye sanaa nina muda mrefu, lakini kwenye umaarufu au sasa kwenye ile kuwa rasmi nina muda mfupi. Kwenye sanaa nilianza kitambo, tuseme mwaka 2018 ndo nilianza, ambapo nilianza kama msanii wa kuimba. Nilianza kama msanii wa kuimba, na tukizungumzia Lupiana Classic ambaye alikuwa anaimba na Lupiana Classic ambaye sasa hivi ni ripota wa mchongo ni vitu vile tofauti. Umeona, kama ningekuwa wa kutoboa kupitia mziki, manake hata kuna wasanii kama akina B2K, nimesema hapa ni kulia sana sasa Makambako huko. Kwa hiyo nilikuwa napambana na akina B2K. B2K hata akinitazama hapa atakumbuka kwamba huyu ni nani.
Hasa za sanaa.
Yani tulikuwa tunawaso wote studio, tunaondoka saa 8 pale Makambako pale kuna studio ipo kule. Kwa hiyo sanaa yangu nimeanza 2018, lakini nimekuja rasmi au nimejipata baada ya kuingia kwenye comedy na kwenye maisha ya umaarufu. Nipo kwenye kipindi kama cha miaka miwili hivi, miaka mitatu tunaweza kusema, tangu nianze kujipata, tangu nijipate na miaka kama miwili au mitatu.
Ukizungumzia kujipata hapo kwanza, tuweke hapo wazi kwanza.
Nikizungumzia kujipata, watu wengi wanaweza katafsiri huyu jamaa tayari amefanikiwa, ana magari, ana majumba au ana pesa nyingi sana. Na watu wengi sana waga wana tafsiri hivyo kwamba kujipata kwa mtu ni mafanikio alionayo, lakini kwa level ambayo mimi nilikuwa nayo na kwa hapa nilipofikia, naona kabisa nimejipata. Yaani mara ya kwanza mimi nilikuwa na tumbo langu tu lilikuwa linanishinda. Yaani tumbo langu tu lilikuwa linanishinda, lakini sasa hivi ukijaribu, sijisifii na sina dhumuni la kukebei watu wengine, lakini nina watu ambao wako nyuma yangu ambao bila mimi hawezi kuishi. Umeona, nadhani umekuja hapa umekuta naishi na ndugu zangu, naishi na vijana wangu, umeona. Kwa hiyo wote hao wananitegemea mimi. Kwa hiyo kwa level tu hiyo naamini nimejipata. Lakini kingine ambacho kinanifanya niseme nimejipata, sina maisha mazuri, sina gari, sijajenga, lakini kwa level niliyofikia tayari nina kiwanja na kausafiri ambako kumtoa hapa kumpeleka hapa. Nilikuwa nalala chini, sasa hivi nimenunua kitanda. Nilikuwa nalalia mkeka, sasa hivi na godoro. Nilikuwa geto kwa mshikaji ninapofika Dar, lakini nina kwangu, kwa hiyo nipo Panga. Kwa hiyo ndo nasema nimejipata kwa namna moja ama nyingine.
Na kwa haraka haraka naweza tukasema kwamba hayo ndio mafanikio ambayo ulioweza kuyafikia kwa hadi sasa kupitia sanaa. Unahisi ni kwa nini kwamba sanaa ikaweza kukupa hicho ambacho imekupa?
Sanaa imenipa hichi nilichokipata kwa sababu nilikuwa nastahili kukipata hichi nilichokipata. Kwa sababu kwa kazi ninayoifanya nilikuwa nastahili kukipata hiki, japokuwa ni kidogo zaidi ya nguvu ninayotumia kukitafuta ninachokihitaji. Yeah.
Na una kipi cha kuzungumza kuhusiana na sanaa hasa wewe binafsi na wale ambao wanaokutizama? Kwa sababu unajua katika namna ya utafutaji unaweza ukajiona wewe ni mdogo, lakini kumbe kuna watu huko nyuma wanakuona kama wewe ni mtu mkubwa sana, atakawe kama ambavyo wewe unavyofanya.
Kwanza kabisa na nizungumze na wale ambao hawapo kwenye sanaa. Kama haupo kwenye sanaa, cha kwanza kabisa usiangalie nani anasema nini kwenye kile ambacho unaamini kitakupa mafanikio. Yaani kuna mtu anaweza kawa anakushauri jambo kwamba hichi sio sawa, lakini yeye hana uzoefu na hicho kitu. Kwa hiyo usiangalie nani atasema nini na nani anasema nini kwenye kile ambacho wewe unaamini kitakupa mafanikio. Lakini kwa wale ambao wanafanya sanaa, wapo ndani ya sanaa na wanatamani kufika sehemu fulani, lakini wakimuona ripota wa mchongo the way anavyopitia kazi anayofanya wanaogopa. Mimi niwaambie tu msiogope, msiogope. Na ukiona kitu una uwezo wa kukifanya na hakikudhuru na hauikosei serikali na haukosani na mtu, fanya, fanya ila tu usiibe, fanya na uwe na amani kabisa. Lakini kwenye sanaa sasa hivi imebadilika. Sasa hivi watu waangalii kipaji. Sasa hivi hakuna mtu anaangalia kipaji chako. Sasa hivi mtu anaangalia yule ambaye hana akili timamu. Yaani sasa hivi ukiwa na kipaji jichetue kidogo, uonyeshe watu kama akili zako haziko sawa, utatoboa. Lakini ukiwa serious mzee, huwezi kufika. Kwa hiyo una kipaji ndio, jichetue, jichetue. Hata wasanii wa sasa hivi, yaani jaribuni kuingia, yaani tumieni mbinu ambazo ni mbadala wa zile za kwenda kumtilia huruma mtu kwamba nina kipaji na nini, jichetue. Kwa hiyo wasiogope kufanya kile ambacho wanaamini kiko sawa na kiko sahihi katika kuhakikisha wanafikia malengo yao.
Tukirudi hapo kwenye kujichetua, sasa nadhani hili swali litarudi sasa kwenye kile moja ya sababu mojawapo ambayo fanya nikafunga safari na kukufuata hapa ili kujua kwamba yepi amekukuta. Tukija kwenye kujichetua hapo unakuwa unamaanisha kipi hasa? Yaani kwamba leo ujivue au uvue fulana ukae tumbo wazi uongeongee ujipige picha au inakuwaje?
Nikiwa nasema kujichetua nina maana moja kwamba kujichetua sio kwa sababu kuna watu wengi sana wanakosea, wanaijua hii kauli ya kwamba ukitaka kufanikiwa jichetue, lakini kwenye kujichetua mwisho wa siku wanadhalilika bila kupata chochote ndani ya kujichetua. Sasa unapotaka kujichetua, Lazima ukijue unachotaka kwenda kukifanya.
Mm.
Ya, lazima ukijue unachotaka kwenda kukifanya, lakini pia uwe umefanya research kwamba hichi ninachokifanya, je, kitapokelewa vipi?
Mm.
Watu watakipenda?
Mm.
Umeona? Naweza nikakupa mfano mimi, tangu nianze hii prank na miaka 2 sasa hivi, lakini sijawahi kushuka.
Mm.
Nikishuka basi mimi nimeamua tu kukaa kimya, na kama nimekaa kimya basi ninaumwa au nina nini. Kwa mfano kama hapa naongea kwa shida kwa sababu ulimi wangu nilijing'ata, umeona mikononi kama hivi, umeona miguuni humo, ndio usiseme, ndio kitu ambacho kinanifanya mimi nikae kimya. Lakini nikitoa vijana mimi nikaposti kwamba sasa ripota ameingia mtaani kwenda kukiwasha, ameposti content, lazima watu waitike, wakubali, na hakuna bwege yoyote, hakuna mpumbavu yoyote anayeweza akaiga mziki wangu.
Mm. Mm.
Si unaelewa vizuri? Huwa nakujichetua, lakini unajichetua vipi? Ni kwenye kazi ambayo unataka kwenda kuifanya, ndio unataka ndio ukajichetue Kariakoo, uigize uwe kama chizi ili watu wacheke, lakini ndani ya kujichetua kwako husika ambao utauvaa unaendana na muonekano wako, kwa sababu mimi unaona mimi nimenyoa hivi, nimenyoa hivi
Mm. Mm. Na nataka nije nikuulize pia kwa umenyoa hivi.
nimenyoa hivi, sijui naweza nikakujibu au nisubiri swali lako.
Unaweza ukapita nao kwa jumla.
Sawa.
Mm.
Kwa nini nimenyoa hivi? Ni moja kati ya kujichetua ambako kutashabihiana na kile ambacho nitaenda kukifanya. Mimi vitu vingi sana navifanya vya hatari, lakini watu wanashindwa kuni comment sana.
Mm.
Kwa sababu gani? Muonekano wangu tu unadhihirisha kwamba huyu akili zake sio sawa. Umeona? Naweza nikakupa mfano. Kuna mtu mmoja, dogo mmoja anaitwa Dr. wa Mchongo.
Mm.
Kuna dogo, kuna nasema yeye mdogo pia, Buse Boy alikuwa anasema unataka nitakupiga mabanzi sijui njoo tuwaibie wa shamba.
Mm.
Wale jamaa sasa, huyu dogo, huyu mtoto huyu Kidali wa Mchongo kidogo anakuja vizuri, lakini huyu Buse
Mm. Na niliona umetembea naye kama siku kadhaa hivi.
yeah, nimetembea naye, nimemchukua nikamuonyesha namna gani ya kufanya comedy ya prank ili hata mtu ukimzingua asije akakuumiza kutokana na the way ulivyomwendea.
Mm. Mm.
Sasa huyu Buse tunaweza kusema prank imemshinda kwa sababu gani? Alikuwa ameipania. Yaani unavyoenda kumfanyia prank mtu, angalia muonekano utakaoenda nao ili kusudi mtu asiliati kulingana na vile ulivyo. Mimi huwa nanyoa hivi, lakini pia nguo ambazo huwa navaa ni tofauti na nilizovaa hapa.
Okay.
Miguu fulani hivi, mtu akikuangalia tu anajua huyu mbona kama kichekesho. Yaani
Huyu mzima au
mimi sijaongea chochote, mtu lazima acheke. Mtu akiona tu clip yangu anajua, hata kama hajawahi kuniona anajua huyu. Na vile unavyoongea basi mtu anakuta ana amani, anacheka, hata kama mtu umemzingua anatulia. Kwa hiyo sasa unajichetua, lakini hakikisha kile unachokifanya hata kama utani basi usipitilize, usimuingie mtu moja kwa moja, lakini pia muonekano wako ushabiane na kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo usijichetue tu ili maji watakuua, jichanganye, jichetue ili watakuua. Ndio maana nasema hivi kwenye masuala ya pranki hapa Bongo hakuna bwege yoyote, mpumbavu yoyote wa kunizidi.
ambaye anaweza akafanya vitu vya hovyo hovyo.
Hawezi, hakuna, hakuna, hakuna.
Ripota wa hovyo hovyo.
Ovyo.
Kuna kitu kimoja ambacho huwa kinatokea na umezungumza hapo kwamba ukienda ovyo wanaweza hata wakakupiga na wakakuua, kwani huwa hamuandai watu.
Kama sio mwanasaikolojia, basi ujitahidi kusoma mazingira na mtu, kumwelewa huyu yuko katika mudi gani na yukoje. Na nikija kwenye swali lako hapo kwamba sijawahi kumwandaa mtu, nitakupa tofauti na najua umeniuliza hivyo kwa sababu kuna content umeshawahi kuziona, labda unaamini hapa huyu kapangwa.
Mm. Mm.
Umeona eh? Sasa issue ikoje? Iko hivi, mimi ni msanii na lengo la kufanya hivyo nipate deals, nipate pesa, umeona eh?
Mm.
Sifanye tu ile mradi kumfurahisha mtu, umeona? Kwa hiyo kama nipate deals, maana yake kuna matangazo huwa yanakuja.
Mm.
Kwenye matangazo mle, maana yake sasa unafanyaje ili watu waipokee? Kuna namna lazima utazame namna gani ambavyo watu watapenda content ili kusudi wakapate ujumbe wa kilichomo. Kwa kama watapenda content lazima utengeneze kwa mfumo ule ambao watu wamekuzoea.
Mm.
Kwa sasa kama ni hivyo, maana yake ni lazima unaenda kuzingua sehemu biashara wanauza labda magari.
Mm.
Wanauza magari au unaenda kumhoji ni mganga, mganga akakwambia bana, Njoo unioje na mimi niende mjini.
Mm.
Sasa unaambia bana, mimi wanafanya prank, anaambia ndio. Sasa ili watu wakufahamu bana, mimi nitakuhoji hivyo, utajibu hivyo. Lakini hapo nasemea kwenye matangazo, watu huwa kuna kitu kimoja, siwezi nikasema moja kwa moja kuwapanga, lakini kama kwenye tangazo ndipo tunajua kabisa wewe nitakuuliza hivi utajibu hivi, lakini mwishoni lazima niongee kitu cha kumkera tu mpaka mtu huyo aweze kupanic.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa mfano kama naweza nikasema nilienda kwa mganga mmoja anaitwa Tazi Genius.
Mm.
Tazi ni mganga bila shaka, mtaalamu wa tiba za asili. Sasa yule bwana nilipoenda pale alikuwa anajua ninaenda kumuoji, hakujua kwamba ninamuoji kitu gani. Kwa hiyo alikuwa na taarifa na alikuwa anajua kabisa huyu jamaa akiniuliza nifanye hivi.
Mm.
Lakini baada ya mwisho wa siku nikaja nikamzingua. Baada ya kumzingua moto ukawaka, simu yangu ilivunjika. Yani nililipwa, jamaa nililipa hela yangu, lakini nilirudi mwili wangu haukuwa sawa, nikula mabanzi ya kichwa sana.
Yaani mkagombana na Mm.
Umeona, simu yangu ikavunjika.
Ah?
Umeona, ukiangalia ile video kwa wale ambao wameona, nilipigika sana yule bodyguard wake, nilipigika mno.
Mm.
Jamaa amekaa tu pembeni ananiangalia kwa sababu nilichana shati lake.
Mm.
Umeona, mwishoni nikasema sasa hapa naondokaje bila content, inabidi pachangamke.
Na mganga.
Nikamkamata mshikaji nikamwambia bwana, natakiwa polisi, nyinyi waganga nyinyi mnauza viungo vya albino nyinyi.
Mm.
Kumkamata mshikaji shati lake vishikizo vikakatika. Bwana we, bodyguard kunikamata.
Mm.
We, nilikula za uso, nilitandikwa. Bahati nzuri sana mimi ni mzoefu sasa hivi, mtu akishaniletea wa kupigwa, kwa hiyo ninajua kabisa mtu akiniletea kiwiko na kikataa vipi, mtu akiniletea teke na likataa vipi.
Mm. Uzoefu wa nini, wa kupigwa au ndio? Mm. Mm.
Hiyo ilinisaidia hata juzi hapa wakati nimepigika mpaka nikajing'ata na mikononi humu nikaumia.
Mm.
Kuna jamaa aliniletea mguu hivi hapa. Sasa hapa ukipigwa vibaya unaweza ukavunjika. Kwa hiyo kwa kuwa nimejua kabisa hapa naipokea hivi, ikanisaidia sikuweza kuvunjika. Nilitibiwa kidogo, refa alinikanda, lakini nikaa sawa. Kwa hiyo huwa siwapangi, lakini ukiona content yote ambayo inaashiria kwamba hapa labda kutakuwa kuna mpango, basi mjue hilo ni tangazo.
Mm.
Sasa mimi nitakula wapi? Sijaajiriwa serikalini, nasema mimi ni ripota wa serikali, lakini
Lakini unataka kuniambia kwamba unahakikishia wananchi kwamba kuna kwenye huo unavyoenda kushuti kuna kwamba huo unakutana kweli na vipigo na unapigika na unakaa ndani wewe unauguza maumivu.
yeah. Yani mimi kuna kitu natamani, yani kuna kitu natamani, lakini sasa hivi naamini watu wameshaanza kuamini kwa asilimia kadhaa.
Mm.
Wale ambao wananikuta mimi nikiwa naichezesha hiyo mbungi huko mtaani, wale ambao wananikuta vile ninapopigika, umeona.
Mm.
Kwa hiyo kuna muda napandikwa, yani mpaka napigwa mpaka nasema leo nimepigika, umeona. Kwa hiyo ndugu zangu, hii kazi ni ngumu. Kama mnaamini ni rahisi, jitoe tu na wewe ufahamu siku moja, nenda hata Kariakoo, nenda popote pale, kaliamshe, sema tu huyu amebeba bangi kwenye begi, alafu mfate fate uone kitu gani kitakachokukuta. Kwa hiyo huwa napigika kweli, na mimi nadhani watazamaji wataona, umeona kama hivyo. Nimepiga plasta hapa, wife kanilazimisha, situmiaji dawa mimi. Wife kanilazimisha weka plasta, siku mbili nimelitoa. Naona bwana nikomae kiume.
Na katika pita pita zako na hizo heka heka ambazo huwa unakutana nazo, umeshawahi kukutana na kipigo cha mtu ambaye yani sio wa kawaida, aidha labda ni askari ukakutana naye afu kujua kama ni askari au ni mtu wa serikalini na kadhalika? Mm.
Bana, issue bana, na nakumbuka ilinitokeaga mwaka jana mwanzoni sana.
Mm.
Mwaka jana mwanzoni nakumbuka, unajua mimi kwanza ni mwepesi sana kumsoma mtu kulingana na maongezi yake, umeona?
Mm.
Kwanza labda niwape kodi hata watu wengine ambao wanatamani kufanya prank, ili siku nyingine kisije kikawalamba. Mtu wa namna hiyo kwanza, aidha ni mwanajeshi au askari, mtu yoyote yule, ukikutana naye kwanza kabisa utakuta ana confidence ya kutosha, yaani anajiamini vya kutosha, na utakachomuuliza anajibu papo hapo, yaani yuko chapu, umeona.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sasa nikishajua mtu wa namna hiyo anajiamini, alafu Hafikirii kunijibu, halafu pia haofii chochote.
Mm.
Najua kabisa hapa niwe makini na shughuli ikianza hapa itakuwa shughuli pevu.
Shughuli. Mm.
Kwa hiyo sasa mwaka hata hivyo sikudhania, yani sikudhania mpaka siku ile nimeingia kwenye mfumo, nilikuwa nimechanganya tayari.
Mm.
Kwa hiyo nilifika, alikuwa binti mmoja hivi, alikuwa mgawani. Nikasema bwana, mimi ni balozi wa usafi na mazingira, napita migawani kukagua kama vyakula vimeiva au vibichi.
Mm.
Bana ilikuwa Kinondoni.
Mm. Mm. Binti tu umemkuta hapo.
Binti mwanangu, fika pale ukuta mama muuza pale, unajua mama mgawani atalia tu pale, we atakulaumu laumu pale, yataisha.
Mm. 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 Mm.
Nikasema bana, wala nilipofika pale nikamwambia bana, kaangalia angalia, nikaona pilipili.
Mm.
Ile pilipili ilikuwa ya njano kama haijaiva vizuri. Nikamwambia bana, kwanza kabisa hii pilipili haijaiva, kwa hiyo itakuwa chini ya ulinzi. Nikaweka mfukoni. Pilipili haijaiva, kwa hiyo iko chini ya ulinzi kwa ajili ya upelelezi.
Mm. Wanakuangalia.
Wananiangalia tu. Sasa wengine wanacheka, sasa wananifahamu.
Mm.
Hata kama mtu anifahamu kwa muonekano nilionao, miwani niliyovaa, viatu, manguo niliyovaa, najua huyu mchekeshaji huyu.
Mm. Mm.
Jau. Kuna wengine wanasubiri nijae kwenye mfumo. Unajua wakati na
Wengi wanamjua kwamba wewe chako uloingia sasa hii. Mm.
ehe. Sasa yule dada alikuwa amevaa kilaia.
Mm.
Umeona? Sasa kuna wengine unajua ninamuoji mtu fulani. Kuna wengine wamekaa huku nje unajua watu wana chuki. Umeona? Sio wanakuwa wametumwa huko nje huko wanasubiri mpumbavu huyu akinifuata huyu.
Mm.
Yaani mtandike vinu huyu mpaka azime hapa hapa. Unaelewa? Na wajua watu wa hivyo, nikishamuona unajua huyu simfuati.
Mm.
Hata simuongeleshi. Naambia kameramani pita huku, ndio maana kuna muda mwingine nasema kameramani pita huku, njoo huku. Kwa hiyo sasa waga najua kabisa huko tutazua vitu vingine ambavyo haviwezi kutuletea sisi content tunayohitaji.
Mm.
Kwa hiyo yule dada nadhani nilizunguka nikasogea.
Mm.
Baada ya kusogea kwa amenunua chakula, wali nadhani. Ulikuwa wali. Anakula. Baada sasa mimi operation yangu ilikuwa ni kukagua vyakula kama vimeiva au vibichi.
Mm.
Nikamsogelea yule dada, nikasema bana, dada, mimi ni balozi wa usafi na mazingira, naitwa Matombolonyo, nimekuja hapa kwa ajili ya ukaguzi wa hiki chakula chako. Akasema sasa mimi nimeridhika, ndio maana nimenunua na nimeshalipa hela. Kwa hiyo kama unakagua nenda jikoni kule.
Mm.
Sasa mimi mtu akishakataa ndo kajaa kwenye mfumo.
Mm.
Umeona,
Unamuungia maneno yako ni yale yale.
hakuna ukatae we ndani, we ni hovyo hovyo, na naanza kulazimisha.
Mm.
Sasa nilichokuja kujichanganya nikaweka kidole, nikakoroga nikakoroga nikakoroga, nikaweka mdomoni.
Kwenye kile chakula.
Nikasema hapana, hiki chakula ni kibichi, chumvi hamna, kwa hiyo hiki chakula pia kipo chini ya ulinzi.
Aha.
Siku ile
Yule dada akakupa kichapo.
dada kwanza
Ukapigwa na mwanamke.
nani kilichotokea nikaona dada kasimama. Sasa ile kusimama kwake wamekaa, kusimama kwake nikaona mtu kanyoka, yani kasimama.
Mm. Mm. Mm.
Nikajua leo shughuli ipo. Kwa hiyo kilichotakiwa, kwa sababu pale ndani palikuwa pame banabana, nikasema ngoja nitafute space, nikatafuta nafasi kidogo ili kusudi hata kama ataleta vinu nivikatae.
Mm.
Baada ya kutoka pale pokuwa amekaa, akanikamata.
Mm.
Kwanza mtu wa hivyo hakuruhusu ukae mita 2 sijui usogee hapa muongee mkiwa hapa kwa hapa.
Mm.
Akanivuta tukatoka kwa nje hivi. Akaambia kwa nini unachezea chakula changu? Aliambia kwa nini unachezea chakula changu?
Mm.
Kaambia. Sasa mimi nikaona huyu dada tu hawezi kunipiga kwa akileta vikombe na vikataa, akileta vikombe na vikataa.
Yeah. Mm.
Nikaambia wewe una lipi la kuniambia? Sasa na kauli yangu nasema kumeshaanza kuchangamka, kumeshaanza kuchangamka.
Ukachangamka kweli.
Kameramani chukua hilo tukio, mtuhumiwa ameanza kuwa jeuri.
Mm.
Nikaona kwanza kilichokuja kunishtua, nikajua huu mziki nilioingia kumbe sio. Nilikula ngumi moja, alipiga kwenye mshipa, alipiga hapa.
Mm.
Yaani kuna namna ukipigwa hapa kuna mishipa unahisi kama inafanya hivi. Baada ya hapo nikaona anapiga humu kwenye mabega humu.
Mm.
Kamwambia kameramani kumekucha. Sasa kameramani wangu mimi
Mm.
yani nilishamwambia bana, ukiona kuja kunisaidia nimepigwa kisu, Au nimevunjwa mguu au nimevunjika mkono nashindwa kusimama, ndo uje kunisaidia.
Kipigo kinazidi, huwezi. Okay.
Lakini kumbuka wale ndugu zetu wana namna ya kukufinya wewe usivunjike na usitoe damu, lakini ukawa umeiva.
Wanajeshi wanakufanyisha mazoezi ndio wakupigi.
Ehe. Sasa nilivyoona vile nikajua leo mziki mnao. Sasa kameramani ndo anatafuta engo nzuri, anajua hapa sasa, yani hapa content ndo inapatikana sasa hapa hapa, ili itatembea hii, unajua anakaa engo nzuri ambapo hamna jua.
Pameshachangamka sasa. Mm.
Kidogo nikakuta kingine. Sasa unajua kuna namna mwanamke kama mwanamke, nguvu za mikono wao wanakuaga hawana. Yaani ukikuta mwanamke amekukamata halafu anakutikisa hapa kwa hapa, kuna namna tu unajua huyu hapana, huyu hapana.
Mm.
Kanikusanya, ananitikisa, yani huna uhuru wa kwenda huku wala huku, anakutikisa. Haya, niambie, kwa nini umechezea chakula?
Mm.
Lipa kile chakula. Nikamwambia nalipa, nalipa sasa hivi. Akasema mama shilingi ngapi? Akasema 1500. Akaambia mpe 10,000. Kaambia dadangu sina 10,000, utaniua bure.
Mm.
Kaambia kwa nini umeweka kidole kwenye chakula changu? Sasa watu washajaa, alafu dada watu ana suruali, nilikula mateke, nilikula vikombe vya kichwa.
Lakini suala alikuwa amevaa ni ya kiraia, sio ya kijeshi.
Yaani yupo kawaida, yaani ukimuona
Huwezi kujua ni mwanajeshi.
unaweza kusema kabisa huyu ni mrembo, kaomba namba hivyo. Umeona? Yaani ni binti mdogo.
Mm.
Sasa kumbe nisichokijua ni hawa wanaitwaje? Sijui kuruta, sijui ni wale ambao wametoka kuhitimu mafunzo, wanasubiri ajira.
Mm. Mm.
Umeona? Tena mafunzo yake yule sijui ya kikomando, hata nashindwa kuelewa. Yaani mwanaume mzima nilikamatwa na yule binti sijui miaka mingapi sijui.
Mm.
Nilivyotoka pale watu ndo nilivyoenda hivyo watu ndo wananitonya, wewe yule pale katoka sijui depo sijui wanaita wenyewe.
Mm.
Kwa achana nao wao. Wewe unashindwa kuelewa? Sasa nitaelewa saa ngapi mimi unapigia?
Ai bana, pole sana mtazamaji wa Big Boss Media, hayo ndio maneno bwana Lupyanya, ripota wa mchongo, ripota wa ovyo ovyo ambaye leo tumekuja mtaani kwake hapa kumtembelea na kufahamu mawili matatu kutoka kwake. Bwana, tumalizie hapa interview yetu na tumalizie kwa kuzungumza, umeongea na Mtanzania kile ambacho natamani uweze kukizungumza na kusikia.
Kwanza kabisa mimi ni tamani ili jambo liwafikie Baraza la Sanaa, BASATA.
Mm. Mm.
Hapa katikati hapa nilipata msukosuko kidogo, niliitwa na bodi ya filamu.
Mm.
Niliitwa na bodi ya filamu na nilitoa content moja ambayo ilikuwa ina lengo, nilikuwa nasema nina zoezi kama balozi wa usafi na mazingira, nina zoezi la kuwavalisha chupi wa Masai. Sijui uliiona ile?
Mm. Mm. Ndio.
Sasa Wamasai wakaja juu sana.
Mm.
Hatimaye nilipigika kidogo content fulani, lakini nikaitwa na ndugu zetu wa bodi ya filamu kwenda kuulizwa kwamba bana, wewe tunashindwa kukuelewa, inakuwaje kuwaje unazungumzia vitu kama hivi, alafu watu wengi sana wamelalamika kama unadhalilisha fulani kabila la Wamasai.
Mm.
Lakini kitu ambacho nitaka niwaombe bodi ya filamu, wao ndo walezi wetu, yani wao ndo walezi wetu.
Mm.
Kama ni walezi wetu, namna ya kumlea mtoto, akikosea unamuonya, si ndio?
Mm.
Lakini pia akifanya vizuri usisite kumpongeza.
Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini pia wasiangalie sana mashabiki wanasema nini, ila waangalie kile tulichokifanya kwa kina, watuulize lengo lako hasa lilikuwa nini.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ninataka nitolee mfano kwa upande wangu, na bahati nzuri au mbaya, tuseme bahati nzuri niliwaelewesha, walinielewa na wakanipa baraka.
Mm.
Lakini nilichotaka kujazia tu ni kwamba tukifanya vizuri pia watupongeze.
Mm.
Zimeshawahi kutolewa tuzo za wasanii wachekeshaji, lakini sisi watu wa prank hatukutazama. Umeona, watu wa prank hatukutazama, na ndo wasanii ambao tunafanya content ngumu sana na tunafikisha ujumbe kwa jamii ipasavyo.
Mm. Mm.
Kwa mfano, mimi ninavyoingia mtaani nasema leo ni zoezi la kuwavalisha Wamasai chupi.
Mm.
Kwa haraka haraka, kwa sura ya kawaida mtu atatafsiri anapojua yeye kwamba huyu chupi na masuala ya Wamasai wapi na wapi. Lakini mpaka leo jamii ambayo wanavaa nguo ambazo zinakuwa ni nyepesi kudhalilika mahali popote bila kuzingatia nguo ya ndani ni Wamasai.
Huo ndio uhalisia, kwa sababu Masai anavaa nguo mbili tu. Sasa imagine ile nguo ya ndani hajavaa, yaani nguo ya chini hajavaa chupi, inakuwaje? Au boxer, unaona? Kwa upepo ukipuliza tu, kama yuko kwenye gari, kama amekuja nyumbani kwako kukutembelea, basi ni hovyo hovyo. Kwa sasa lengo langu lilikuwa ni kutoa elimu kwa Wamasai wale ambao bado wana dhana ya zamani kwamba hawavai nguo za ndani, hawavai nguo za ndani. Umeona? Kwa hiyo sasa walipoenda kupiga piga vimdomo kule, kwa hiyo mimi nimeonekana kama mimi nadhalilisha, lakini lengo langu lilikuwa kwa sababu kabila ambalo linatuwakilisha kimataifa nchi za nje ni Wamasai. Wenzetu wamepata fursa kubwa sana za kutoka. Wazungu wakija tu wana base na Wamasai wengi sana, akina King Paul wameenda huko hapo. Will Paul sijui King Paul nadhani yuko nje huko, umeona? Kwa hiyo sasa tusipowapambania hawa tutaenda kudhalilika nje. Kwa hiyo sasa watupatie support, na tunapokosea watuite, watuonye, bana ripota wewe unakosea hapa na hapa. Lakini wanapopewa tuzo wenzetu, comedian wenzetu, na sisi tuitwe kwamba jamani huyu anajitahidi, sisi tunaumia kama hivi. Tunatamani kuona serikali wanajua juhudi zetu. Mimi ninavyoenda kwenye rooms za magari, hawa jamaa wanafanya biashara bila leseni, hovyo hovyo, onyesha leseni yako, fanya hiki, fanya hiki. Serikali au vyombo TRA wanatumia nafasi ile kujua kwamba kumbe hao wanafanya biashara hii lakini hawana leseni, hawalipi ushuru, hawalipi kodi. Kwa hiyo ninawasaidia. Kwa hiyo kuwe kuna namna ya kututambua sisi ambao tunafanya kazi ngumu, alafu tunapata riski ndogo. Hata wasiponipa chochote, mimi niko tayari, ila nitambuliwe kwamba huyu bwana naye ana tuzo yake kwa ajili amefanya hiki hiki na hiki, pia kuchekesha na nini hivyo. Kwa hiyo lengo langu au ombi langu kwa serikali, sisi tunaofanya prank tutambuliwe, lakini pia tutengenezewe heshima fulani. Tunaonekana kama chizi huko mtaani. Mimi nikipita, kuna sehemu nilipita, wewe una akili timamu kweli? Umeona? Lakini serikali ikikutambua ikakuheshimisha inakuwa nafuu. Umeona? Hata nje huko tu unaenda unajulikana. Kwa hiyo tutambuliwe pia tuheshimiwe. Lakini pia mashabiki zangu, msichoke kunivumilia, kunisubiri, kazi zinakuja nyingi, na kitakachoniua ni prank. Yaani mimi sidhani labda kama nife kwenye ajali au ni nini, lakini kufa kwangu labda nifie location. Kanikafua mtu nimekufa, lakini hata hivyo sio rahisi, ila msitegemee kwamba ripota wa mchongo ataacha prank. Yeah.
Na hayo ndio maneno ya ripota wa mchongo. Mimi ngoja jamvi letu tulikunjia hapa kwa siku hii ya leo, ambapo nilikuwa kwa ndugu yangu hapa ripota wa mchongo. Sisi hatuna la ziada hii leo, tukutane tena next time. Bye bye.